Bwato TV, retour ya Michel Menge, directeur wa Bwato TV anarudia ku podium. Toujours thème yetu ya leo, kuchukua baraka kwa mzazi wako. Wandugu wapenzi, usizarau mzazi. Leo ni sikukuu ya kuwahubiria, usizarau mzazi wako.
Natiela yo
Kumbuka kwenye mzazi wako alikutoa na kwenye unafikia.
motema
Kuna kijana mmoja
Sabaoth kotela ngai, natiela yo motema.
alikuwa na mzazi wake, kiisha ikafika kipindi ule kijana, ule mzazi aende tembea kwa kijana wake, ikakuwa mifarakano kati ya mke wa kijana na mzazi. Ikabidi kijana alikuwa na hela nyingi sana, akaambia mzazi wake, kwa hivyo unaanza farakana na mke wangu sasa, mzazi, mzee, kamata njia wende. Mzee akasema, mimi sina tatizo, nitaenda, lakini mtoto, unakumbuka kwenye mimi nilikutoa na kukufikisha hapa kwenye unakuwa leo. Leo unakuwa unaniambia mimi niende. Akasema mzazi, mzee wangu, mimi niko na hela, uniambie nikufanyizie kitu gani, lakini tu wewe uniache heri na mke wangu. Bwato TV en direct. Mzee akasema saa kuna shida, mimi nakubali kama utanilipa. Mzee akaingia kwenye chumba,
Esengo etondaka motema na ngai sika basantu basangani, maboko
akafika kwa kitanda, mzee akayamba. Mtanisamee sana watoto wa Bwato TV.
lola na Nzambe etondaka motema esika basantu basangani,
Mzazi akayamba kwa kitanda. Wakati mzazi aliyamba kwa kitanda, si mzazi akatoka sasa, akatoka nje kama mke wa mtoto alikuwa anaenda kutafuta kitu gani kuchumba kule. Akamuita tu mke wake, akamuita mke wa mtoto wake, sema mama, uende kuchukua kitu kidogo na acha hapo kwa kitanda. Ndio mzazi akamwambia. Yule kijana akatoka, ule mke akaenda kule kusikia kule harufu kabisa parfait.
Soki batindi nzembo mosantu e
Bwato TV en direct, napenda kuambia vitu ya ukweli, sipende kuwadanganya.
ngwende na eglize etondisamaka na nkembo e, batindi nzembo mosantu e,
Niko nataka kuambia kuchukua baraka kwa mzazi ni kufanya nini? Ndio tema yetu ya leo. Akakimbia kwa bwanake. Bwanake kwa kukaza, akamuita bwanake, pia angalie kisha mzazi anaanza kuturokea kunyumba. Mzazi akikala tu kimya pale kwa baraza. Tuseme ndio kusalo. Kijana wake akakuja. Washamwambia kwenye simu kwa mke wake, unaona babako, unaona nini?
elekela mayele na ngai, bapaka baboyi kosala semblant,
Baba, vitu gani unafanya? Akaweza, baba, mtoto wangu, wewe usiniambie hivi unataka kunilipa benye mimi nilifanyaka, benye wewe ulinifanyiziaka.
bango te beli yo nkembo elekela mayele na ngai, bapaka baboyi kosala
Sasa uende kule kuchumba angalie vitu mambo yenyewe ulifanyiziaka kutoka mwaka 0 na kufika miaka tangu miaka kama 10, wakati uanza kujitawaza wewe mwenyewe. Mtoto kuingia kule kuchumba kusikia malashi kabisa. Akatoka nje kuita rafiki yake, unaona niliwaambia nini mzee wangu nini? Akaita wajirani pale wakakuja.
Salaka ndenge nini
Mzazi akakuwa pale katikati akamwambia, sasa mtoto wangu alisema anatafuta kunilipa mimi nirudie nyumbani, ananichoka nyumbani yake. Sasa nikamwambia mimi sitaki malipo mengine, aende tu kuozola mavi yenye alikuwa ananiambia mimi mwenyewe, aende pale kitanda azole mavi. Sasa inamshinda aje? Na alisema atanilipa. Na mimi nilimtunza mimi na mke wangu huyu mwenye niko naye hapa mpaka kisha nafika leo kisha iko pale. Watu wakalia, wakaambia yule kijana, unamkosea mzee wako. Kwa unaweza kuweza kulipa mzee mzazi? Hata na milioni ngapi hauna franka ya kulipa mzazi.
Mosantu e, yoza mosantu e, yoza mosantu, yoza mosantu e, okokani na
Uliongea vibaya. Bwato TV en direct, ile ilikuwa parenthèse. Tunapita kwa kipindi yote ya pili ya leo. Niliwaambia Isaka na Esau.
yobonga na bonzambe, Yahweh. Chantez avec moi.
Bwato TV en direct. Wakati ule mzee ni Isaka na waza Isaka alikuwa na watoto wake wawili. Wakati sasa alikuwa watoto wake wawili, Esau alikuwa mtoto wake.
Na yule mwingine alikuwa mtoto wake, yule mwingine nitakumbuka jina hapo. Wakati mzee alikwisha kuwa mzee anatafuta kufa, akaita yule kijana wake mkubwa akamwambia, kijana wangu, lakini majina na ile karibia ile maisha mpaka naangalia Biblia sababu Bwato TV and direct mpaka niangalie mzuri.
Na bonzambe
Akaita mtoto wake mkubwa akamwambia, mtoto wangu, mimi nataka kufa, lakini mimi nataka
na yo, na bonzambe na yo, bonzambe na yo, yobonga
nikuachie baraka, sababu kule kwetu, asilia ya kwetu na dunia nzima, mtoto mkubwa ndio anabakiaka na baraka ya mzazi wake.
kotisanga lelo na bozinga
Na hata mko amusikia pale Moise Mbiye ni mtumishi wa Mungu, anatoa na ni pastor, anatoa nyimbo ya kuhubiria watu.
bisika Petelo azwaki mbisi na bozindo.
Iko nemba pale kwa nyimbo ya Lingala. Wakati ule mzee sasa alikwisha kuwa mzee, akaita watoto, ule mtoto wake akamweleza, sasa uende kunitafutia kanyama kamwa katamu sana porini, ukuje unifanyie mchuzi mbio mbio, nikule mbele nikufe, nikuachie baraka. Alikuwa anampenda mtoto wake mkubwa sana. Mtoto wake mkubwa alikuwa muwindaji sana. Bwato TV and direct, na kunya maji kidogo, twende kwa kipindi yetu ya tatu. Sipende kuatilia video ndefu sababu mamega yenu ni ndogo, inaweza kuwasumbua kwa kufungula. Bwato TV and direct, retour mudakika moja.